Ambao wameweza kupendekezwa na vikao maalum wako 18. Kufuatana na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, hawa wote ni safi. Kati yao atakayeshinda sisi ni safi, maana ameteuliwa na vikao. Pamoja na sifa zote anazotakiwa kuwa nazo mwanachama wa CCM na UWT kwa ujumla, diwani tumtakaye lazima awe na uwezo wa kufikia kina mama kule mtaani waliko, ili awajengee uwezo wa kiuchumi, maana siasa na uchumi ni vitu vinavyokwenda pamoja. Aweze kuwasaidia kina mama kupata mikopo ya 10% ya manispaa, ili kina mama waepukane na mikopo ya riba kubwa, ikiwemo mikopo ya oya na mingine inayofuata mitaani. Awe na hekima ya kuunganisha kina mama na sio kuwagawa. Awe na maadili ya uongozi, wawe na heshima kwa kina mama wote. Miko ya viongozi pamoja na madiwani tuwachaguao. Madiwani tunaowahitaji wasiwe wale wanaojinufaisha mikopo ya halmashauri badala ya vikundi vya kina mama, wasiwe wale wanaounda vikundi hewa na kusababisha kina mama wasio na hatia kushtakiwa bila kuwa na mikopo. CCM oye! Tahadhari ya vurugu za leo. Kuna watu katika kuomba kura wamejiaminisha na wanachama wetu kwamba ukinipigia piga picha ballot paper. Ukibainika, ndugu zangu, tunagawana majengo, mwingine atabaki CCM, mwingine atajua atakakoenda. Na usije umeshikiwa akili na mtu. Mimi katika ofisi yangu sina mgombea, wote 18 ni safi.
Ni maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo aliyatoa akasema, asili ya uongozi wetu ni mbili. Asili ya uongozi wetu ni mbili. Ya kwanza ni haki na ya pili ni watu. Nimeamua kuwakumbusha maneno haya kwa maana ya kwamba leo tunaenda kutenda haki, na nawaomba na kuwasihi twende tukatende haki, na wakutenda haki ni watu ambao ndio nyie. Katibu wa UWT amewakumbusheni ya kwamba nyinyi mnawakilisha wanawake wengi waliopo kule nje, na wanawake hao waliopo kule nje wapo wa UWT, wapo wanawake wa jumuiya ya wazazi, wapo wanawake wa jumuiya ya vijana, lakini wapo wanawake wasio wana CCM, lakini wote wanategemea maamuzi yetu sisi yaende yakasaidie kusukuma maendeleo kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Musoma.
Mimi nawapenda sana na naamini dhamana mlizopewa na wanawake, mko 800 ndani ya mkutano huu, lakini sisi inaweza isiwe hata 10% ya wanawake ambao wako nje ya mkutano huu. Kwa hiyo mjue kwamba mnafanya maamuzi kwa niaba ya wanawake wengi katika vijiji vyenu, katika kata zenu, katika mitaa yenu. Kwa hiyo usifanye maamuzi kwa ushabiki, usifanye maamuzi kwa ajili ya makundi ulionayo. Mjue kabisa ni maisha ya wanawake wenzenu walioko kule nje. Nyie ni kina mama, mnasomesha, mnajua tuna changamoto nyingi kama wanawake, tukachague watu wanaoweza kutuvusha na sio watu kwa ajili ya makundi yetu. CCM oyee! Kama una maaba sana na mtu, maaba yanaweza yakafanyika siku nyingine na wakati mwingine, lakini sio kwenye hatima za maisha ya watu. Na niwakumbushe tu swala moja, kuwa kiongozi ni mipango ya Mungu. Hakuna namna unaweza ukazuia riziki ya mtu kwa viganja vya mikono. Kama Mungu amepanga mtu awe kiongozi, atakuwa tu. Kwa hiyo ninawasihi tukasikilize nafsi zetu, lakini pia tukasikilize maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi kwa ajili ya wanawake kwa mkoa huu na wilaya hii ya Musoma mjini.
TV1 Digital, sisi ni dhahabu.